Mimi nimehusika kutengeneza, sijui kwa sentensi ya Kiingereza, Kiswahili, lakini communication strategy za taasisi nyingi za serikali na kwenye mkakati wa
Mikakati ya mawasiliano.
Wa mawasiliano.
mawasiliano.
Ndio.
Katika mkakati wa mawasiliano kunakuwa na maeneo matatu ya muhimu sana. Eneo la kwanza, unapitia hali halisi ya mawasiliano yakoje, alafu unaangalia gap, yani zile nyufa ambazo zipo, hizo nyufa ndizo unazotengenezea mkakati. Kwa hiyo unaangalia maeneo mawili, strength ya taasisi na weakness ya taasisi. Ukishaziona zile weakness ndizo sasa unazitengenezea mkakati namna ya kuboresha. Sasa katika kuboresha unatengeneza mkakati ambao unapaswa kuangalia zile changamoto ambazo umeziona kwenye taasisi. Sasa bahati mbaya sana taasisi nyingi zinatengeneza mikakati mizuri sana, lakini hakuna kitengo kile cha mawasiliano ambacho kinapaswa kubeba hiyo kazi. Cha kwanza unakuta hakina watu, la pili hakina vifaa, la tatu kuna mtu tu anakuja, waziri anakuja na ana mtu wake anayefanya kazi jimboni kule, anamleta pale kwa sababu huyu mtu ana kazi moja tu, yeye kupiga picha na kumuonyesha waziri. Hayo sio mawasiliano kwetu sisi.